Mbele. No, lazima tuanze hii kitu, hii mizizi imetokea wapi? Na ndio tukafika mahali tumefika. Tumejaribu na hatufaulu. Why? Hiyo ndio swali nitaka tuulize. Makati ilifika, mimi nataka kuambia ukinikasirikia ni sawa. Wakati ilipofika mzungu akienda, aliita ndugu Jaramogi akamwambia, Jaramogi, uongozi ndio inakupea. Jaramogi naye akasema, mimi siwezi chukua uongozi kama ndugu yangu ako ndani. Kweli tukaona Jaramogi alikuwa na ile utu, akapea nani? Akapea mzee Kenyatta. But ilipofika wakati hao watu walipitana kidogo, and then Jaramogi aliambia, wakati vita ile ilitokea 1969 walifika mahali ikaleta shida. Jaramogi aliambia Kenyatta, utakufa kama hujaivaa kiatu, na ukweli alikufa bila kuvaa kiatu. Na Kenyatta aliambia nyumba watu wa kutoka Nyanza, hii kiti mtakuwa mnaiona na mtaikula, na ndio maana hii kitu inawakula na muoni. Ile kitu tunataka kusema, mtu mwingine akichukua anataka hii uongozi atachukua, lakini kama ndugu zetu mnatoa mtu kutoka kwa Jaramogi hawezi ongoza Kenya. Asante.